Kuna wenzio ambao wanasema mwanzoni walikuja wakapata matatizo, kuna baadhi ambao walitupwa hadi baharini.
Naitwa Shabani.
Ilikuwaje?
Yule alitupwa pale baharini, alipotea katika mazingira ya kutatanisha na mpaka leo hajaonekana. Tulikuwa tunakula mlo mmoja kwa siku. Zamani kulikuwa na ule wali ambao unapikwa, alafu unachukuliwa kipande cha papa kinawekwa katikati. Azamia tukuibuka pale baada ya siku 7.
Sawa, mko melini.
Tuko bondeni ndio tukaibuka pale, tukafungiwa kwenye chumba, tukapewa chakula. Baadaye siku ya 9 wakatutoa. Ndio wakaanza kutupa kazi.
Hayati Benjamin William Mkapa aliwahi kusema maendeleo ya kweli ni maendeleo yako binafsi, ni kupitia kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose. Naitwa Dasto na hii ni chimbuko ya Jambo Tanzania Media. Sisi kazi yetu ni kuchimba na kuchimbua yale ambayo tunahisi kwamba kupitia kwako utaweza kuelewa na lakini pia utaweza kujifunza pia, maana Waswahili wanasema akinyolewa mwenzio basi zako pata kuzitia maji, au sio? Behind the camera ni Indostani. Jumuika kwenye familia yangu ambayo sisi tunaamini katika ushindi. Nenda pale www.youtube.com/JamboTanzaniaMedia uweze kuingia kwenye jumuiya ya watu ambao tunaamini kwenye ushindi. Jambo Tanzania Media, we move. Behind the camera Indostani. Kama nilivyokuambia kwamba kupitia chimbuko sisi tunaendelea kujifunza kupitia kwa watu au zile moment za watu ambazo wamezipitia, na kama unavyoelewa kwamba siku zote maisha yanakupanda na kushuka, lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa hiyo usipokuwa na moyo ambao una ugumu fulani hivi, unaweza ukaamini labda ni maajabu tu, lakini kumbe ni mambo ambayo yapo kwenye maisha yetu ya kila siku. Na leo tupo hapa Buguruni Malapa, niko na mzee wangu, utamtambua kwa jina Afudheni, utakuja kujua ni mbanga gani ambaye ameipitia mabonde pamoja na milima fulani hivi, nawe utapata kujifunza. Behind the camera Indostan, naitwa Dasto. Mzee wangu habari?
Salama bwana.
Labda kwa majina unafahamika kama mzee nani?
Mimi nafahamika kama Mzee Matano, kwa jina naitwa Ibrahim Matano.
Mzee Matano. Unajua mzee Matano, najua mpaka unakuja kufikia umri wa namna hii kuna zile mbanga ambazo wewe umepitia, yani umepitia. Sasa tunatamani tushare kitu, tuelewe vitu gani ambavyo umevipitia, sio? Lakini pia mambo ambayo wewe huwezi kuja kuyasahau kwenye zile harakati ambazo wewe pia umezipitia.
Harakati nilizozipitia katika maisha yangu, kitu cha kwanza nikikumbuka wakati tunalelewa na bibi, baba na mama wameachana. Tulikuwa tunakula mlo mmoja kwa siku. Zamani kulikuwa na ule wali ambao unapikwa, alafu unachukuliwa kipande cha papa kinawekwa katikati, unafunikwa. Basi mkila hiyo mchana hiyo ndio mpaka kesho kitoka shuleni.
Kwa hiyo unamaanisha ni masaa 24 hiyo.
Naam.
Miaka gani hiyo kwanza mzee wangu?
Miaka kwenye 60 na miaka 70. Wakati huo mimi nina miaka 10. Umeelewa? Sasa ukiangalia katika maisha kweli na sasa hivi hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, kweli wazazi wakigombana, wakiachana, watoto wanapata tabu. Na mimi nimeikuta hali ile na yamenikuta kupitia katika maisha yangu. Baada ya kuja kurudi nilipotoka zangu kwenye ubaharia, katika changamoto za kazi zetu hizi za kutafuta riziki huko ugaibuni, tunakutana na mambo mengi sana. Sometimes huna hela, inabidi utafute majumba mabovu ulale, au uende ghetto kwa wenzio utaambiwa hela ya kodi. Kule Ulaya tulikuwa tunalipa kodi kama kawaida, bili ya maji unalipa kama kawaida. Unapokwenda kupiga simu na huku upige simu Tanzania unalipa.
Sasa umeongelea kuhusu Ulaya, labda sasa tunataka tujue kwa sababu tumesikia kuhusu masuala ya mlo mmoja, na sasa tunataka tujue hiyo Ulaya ilikuwaje hadi unapata mchongo wa kwenda Ulaya, na kipindi hicho mlikuwa mnaishi wapi na ilikuwaje hadi ukapata mchongo?
Kwa naishi Mission Quarter Kariakoo. Niko na baba, marehemu bibi alishakufa. Wakati ule wenzetu kaka zetu walikuwa washatangulia huko gaibuni. Sasa na hizo tukahangaika, unahangaika unatafuta pasipoti na wewe unapata. Basi unakwenda pale bandarini, tulikuwa tunazamia. Wengine wenzetu walitupwa baharini walifariki, wengine tulipona tukaajiriwa. Lakini kazi ya kwanza ile ukiingia baharini unasema hii kazi nzuri.
Lakini ukikutana na bahari chafu nasema hii meli ikisimama tu mimi nashuka.
Sasa mzee wangu, umeongelea kuna watu ambao mliwahi kupita, kuna wengine waliwahi kuzamishwa baharini. Sasa nataka nijue kwamba ile siku ya kwanza mnaanza kuamua mlikuwa wangapi, ilikuwaje, mkaingiaje kwenye meli, siku ngapi ambazo mmespendi, nataka nijue sasa.
Tulikuwa watatu, mwingine ameshatangulia mbele yake Huseni, na kuna jamaa mmoja Temeke anaitwa Jamali. Tukaondoka, tukavamia, tukazamia, tukuibuka pale baada ya siku 7. Tuko bondeni, ndio tukaibuka pale, tukafungiwa kwenye chumba, tukapewa chakula. Baadaye siku ya 9 wakatutoa, ndio wakaanza kutupa kazi. Lakini huko nyuma sasa stories za pale Baggage Room tukikaa. Sawa, nyinyi mnaita feri, kabla hujafika feri kuna eneo linaitwa Baggage Room, posta ya zamani hapo. Pale mabaharia wote tulikuwa tunakutana pale. Sawa. Sasa story nyingine unakuta bwana jamaa hawajarudi. Jamaa hivi, fulani mbona ashafariki? Wengine wanaokotwa na meli za Kimarekani. Umeelewa? Lakini kwa kweli kazi ya meli kama wanavyosema watu lazima ugangamale. Mimi sasa hivi ukiniambia nirudi melini mshahara dola 10,000 siendi. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo una riziki mpaka maisha yako. Lakini namshukuru Mungu tuna vibanda vyetu tumepata, tumerudi. Basi tunakula pension, tunakula kodi zetu.
Sawa mzee Matano, umeelezea swala la kwenda na umeelezea kwamba mlikuwa watu watatu wakati mnaanza safari ya kutoka hapa. Sikujua mlikuwa mmejiandaa mna nauli au ndio mnazamia mna nauli au ndio humo kwenye meli mkapata mchongo hadi mnafika sehemu gani?
Hatuna sense tano wala nauli hakuna. Wewe ni passport yako na discharge book yako. Basi. Sasa pale tukaenda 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 tukaachwa India. India tulipata maisha magumu pale pale. Wengine mwenzangu mmoja alipata kazi akajiliwa moja kwa moja, na mimi nikaja nikapata, ndio tulipotawanyika. Sasa ndio maana pale tunaingia tena Greece, unatoka unarudi Tanzania, unachukua tiketi yako unarudi tena Greece, kwa sababu mabaharia wote tulikuwa tunakutana Greece, Ugiriki. Wale ndio wachumi wa meli katika ulimwengu. Sio kama nchi nyingine hawana matajiri, wapo, zipo. Lakini wale kuhusu meli na mshahara ulikuwa mzuri. Vile unajua meli ikitoka labda pale Greece, mara unajisikia huko Ufaransa. Umetoka Ufaransa Nice, labda unapiga New York, mara New Orleans. Una enjoy, unaona dunia ni nini. Kwa kweli namshukuru Mungu nimezunguka, nilikuwa sijui Brazil nimefika, Amerika nimeiona, Ufaransa nimeiona. Umeelewa? India huko, China. Hiyo nakwambia ni 1984.
Mzee Matano, pia umeweza kueleza swala la kufika kwenye nchi za watu Ugiriki, Ufaransa, Marekani pia India. Sasa tunataka tuelewe, yani for the first time unafika kule, ni changamoto gani ya kwanza kabisa ambayo uliiface wakati baada ya kufika kule? Yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana hadi kuja kuzoea, ni ilikuchukua muda kidogo?
Kweli changamoto ya kwanza niliingia Ugiriki ni tarehe 25 Disemba, siku ya Christmas Day. Nimeteremka na ndege, ilikuwa saa 2:30 asubuhi. Nimetoka Cairo. Changamoto ya kwanza siku ya pili, siku ile ile ya kwanza, lile baridi na barafu lilikuwa naanguka pale, nilisema bora nirudi nyumbani. Kwa sababu haya masikio yalikuwa yanauma hatari. Ndio wenzangu ambao wamezoea pale baridi lile wakaniambia vaa Marvin Gaye. Ndio nikavaa. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipata tabu, siku ya Boxing Day nilipata tabu. Nimekuja kuizoea ile hali kwenye tarehe 30 tunakwenda New Year. Sawa? Ilikuwa 81 tunaingia 82. Umeelewa? Ndio hapo sasa nikalizoea baridi. Lakini kwa mara ya kwanza utoke jua hivi uende Ulaya baridi utajuta. Kwa sababu mpaka ile hali uzoee inakuchukua muda kidogo.
Kuna watu wengine wanasema kwamba kuna pia changamoto ya mambo ya vyakula, lakini pia hata lugha, si unajua hilo kwako wewe lilikuwa namna gani, tukiachana baridi kama changamoto ya kwanza ambayo uliface baada ya kufika Ugiriki?
Kuhusu changamoto ya pili ni lugha kweli. Pale watu tunakaa tunakodisha nyumba, mnachangishana, mnalipa kodi, mnalipa maji, umeelewa?
Mnafanya zamu ile ya kupika, mnaenda sokoni. Mara kwanza nilipata tabu mpaka nikazoea kwamba hii basi hii nero, maji wanaita nero. Sawa. Era zao nazo madrama yale tukayazoea kwamba hizi drama 2000 unanunua mchele, mchele wanaita kabisa rice. Sawa. Nyama wanaita meat kama kawaida. Unaelewa? Sasa baadaye tukaenda nikawa tena nakijua Kigiriki kuliko hata Mgiriki mwenyewe. Ya Sofiro tikani skala ime kala.
Ukiwa na maana gani?
Sofiri maana habari gani? Tikani si mnaendeleaje? Anakwambia kala, yani si jambo. Kala ime jambo sana, si jambo. Kala ime.
Kwa lugha nini na masuala ya chakula yakaja yakakaa sawa. Baada ya kuipata.
Chakula ni kizuri. Chakula ni kizuri kwa sababu ukikaa wiki ya kwanza ya pili tu mwili wenyewe unakuja.
Asante sana mzee Matano. Na tuje sasa kwenye swala la changamoto ya kwanza ilikuwa baridi, lakini vitu vingine. Ni kitogo gani sasa kilikukumba afu baadaye ukaja kusema da, ni kama nimeingizwa mjini, ni kama watu ambao tunasema wanatokea mkoa kishafika pale Dar es Salaam kuna tukio wanapigwa afu baadaye wanakuja kusema ah, hapa nilipigwa kweli, lakini baadaye wanazoea. Sasa tukio gani ambao ulipigwa ni kama karibu Ulaya, ni karibu Ugiriki?
Mimi hakuna changamoto yote, sema changamoto niliyokutana nayo ni kwamba wakati ule Wamarekani walikuwa wamezuia chata. Yani kwamba Wamarekani ndio wana mizigo mengi. Kwa hiyo meli za mizigo zikawa hazitoki. Meli nyingi ziko anchorage. Kwa hiyo ajira ikawa hakuna. Mpaka mambo ya kisiasa yalivyokuja kukaa sawa, ndio kwa tunapata zile kazi za kwenda unalipwa kwa wiki. Labda kupiga machakoni meli, kugonga gonga nini nini, kufagia fagia, mpaka unakuta umekaa au mnaenda kujenga au mnaenda kuchuma matunda. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye mashamba ya ng'ombe, unafagia ng'ombe, mnakamua maziwa kwa mashine zile. Unaona, ili maisha yaendelee. Hilo tulifanya vizuri, kila mtu alikuwa anatafuta riski kwa njia yake.
Kuna wenzio ambao wanasema mwanzoni walikuja wakapata matatizo, kuna baadhi ambao walitupwa hadi baharini wakati labda mnaanza safari. Nipate kama kistori fulani rafiki yako ambao unamkumbuka labda aliwahi kupatwa na masaibu ya namna hiyo, kutupwa baharini, sababu ilikuwaje au ni nini kilimface mpaka kufikia hatua ya namna hiyo?
Mmoja anaitwa Shabani. Yule alitupwa pale baharini, alipotea katika mazingira ya kutatanisha na mpaka leo hajaonekana. Alikuwa melini na ameajiriwa. Yaani tulikuwa Istanbul. Yeye meli yake imepaki hapa na mimi hapa. Tuko nani bandarini, kila mtu anapakua mizigo pale. Siku ya pili tukaonana, tukaenda zetu disco uptown, tukanywa pombe, pudding shop nini na nini. Tukarudi, mimi nimelala, asubuhi nimeingia kazini kwangu. Wale wa manga meli yake wanakuja wananiuliza mimi, huyu Shabani yuko wapi? Kama mimi sijui. Jana tumerudi, kaingia yeye watchman kamuona. Basi mpaka leo hajaonekana. Hajaonekana.
Labda kwa hisia zako ni kitu gani ambacho kilikutuma kujua kwamba huyu mtu lazima atakuwa amepatwa na kitu fulani?
Baharini kuna mambo mengi sana. Kama unaona nchi kavu, unaweza ukakaa baharini mko deep, kwa sababu mnaweza mkatoka, labda unatoka Tanzania unaenda labda Uingereza, Liverpool. Hapa mnaweza mkatumia siku 35 mpaka 40. Kule utasikia mtu anakuita jina, unalala, unagongewa mlango, unafungua uone mtu. Yaani kuna mauzauza mengi tu. Na unaweza kuona watu mnakwenda baharini, utaona meli ndogo nyingine ya pili, watu wanapika, wanacheza. Baadaye ukiangalia huioni.